Hata kama mtu ni mbaya kiasi gani, mtu akikuja saa hii akupige ngumi moja, amekupiga wakati hayuko kwa his own senses, amekupiga kama akili yake haiko vizuri, baadaye akuja pata pasa muombee akuwe sawa, amekuja kuombe msamaha. Will you forgive him, Ora? According to me, I will forgive him, Ora. This message go direct to the Senior Dave and this your friend. Wewe Senior Dave, Bravo alikukosea sana. Amekosea Fred na sisi ndio alitukosea sisi zaidi. Zaidi sisi. Ndio alitukosea sisi zaidi. Lakini by good luck, remember wakati alikosea kwa hizi masafari zote mafans wamekuwa sponsor wako. Mafans ndio wamekuwa sponsor wako. Inamaanisha mafans waliingilia katikati sana kusimama na wewe. Now I do fail to understand. Sisi tume forgive Bravo. And unfortunately, ni kama roho yenu we na Fred ni kama haijafungika. Bado uko na ngumu kwa roho yako. You don't want to forgive Bravo. And the same thing you did it to Ndolo. When Ndolo requested, when Ndolo apologized to you, but the inside was not free. Dave, you are a man of God. If you decide to forgive someone, you need to forgive him kutoka kwa moyo wako ya ndani, si ya nje, ya ndani. This year, Fred, you are Adventist, you are Adventist. Wewe ni mtu wa Mungu. Kama sisi kama mafans ndio tulingekasirika zaidi. Sasa je, kama mungekuwa mnatumia your personal money kutafuta Bravo, si mungemuua tayari? Na kama saa hii mnamnyima hadi maji. Fred anasema maji hakuna hapa, na maji uko nayo 0.5 liters umebeba kwa mkono. Ama ulikuwa unakasirika kwa sababu alichukua kwenja yako. Na saa hii ona wenye anang'ang'ania na nyinyi. Bravo angekuwa mtu mbaya, hata angesakimbia. Angekuwa hajabadilika, hata angesakimbia. Maanake Bravo kukimbia mwezi kumpata. That man is running like a mshale. So, nyinyi first mission went successfully hadi mkamaliza wale watu. The second mission ndio hiyo, ameweka mtu chini. Bado mnamnyima maji. Atafanya kazi aje kama ako na njaa? Na nyinyi mavideo za Bravo, nyinyi mliona venye Bravo always drink a lot of water. Do you know the advantage of drinking a lot of water? That's inajenga mwili, unakuwa na nguvu. And a human being should drink 6 glasses in a day. 6 glasses in a day. Maji ni maji tu, sio chakula. Unachukua 50 bob yako hapo, ama maji ni kubwa ni just 50 bob. Just take 50 bob wewe ununue Bravo maji. Hiyo kitu imeniuma. Bravo amekaa na njaa hadi amechukua soda club soda ya soda quincha ya Fred. Soda ya Fred. Na kuna kama kuna hiyo soda ilichukuliwa, Dave alinunua yake na ya Fred peke yake. Bravo hakumnunulia. Dave change. Hiyo ni tabia mbaya, hiyo ni uchoyo na you need to stop that immediately. Najua hii video itakufikishia. Please, Senior Dave, make sure Bravo amekula vizuri. Make sure umetreat Bravo like a human being. Make sure saa hii unaisa Bravo, wacha kumuite mabusu. Mabusu mtu ambaye ameweka pingu ako jela. Unaelewa? Na hayo yote Bravo alikuwa anafanya, alifanya si kupenda kwake. Wewe tumefura tumbo, umenona, jasho yako inatoka na Bravo unaweka na maji, hata maji yenyewe mnamnyima. Na wewe unanunulia kuncha yako na Freddy peke yake. Very bad idea. You must change. I said you must change. I'm repeating. Ochoyo iishe, wewe ni mtu wa Mungu. Mpe Bravo chakula. Hata mngefaa mpeleke hadi hoteli.
Najua wengine watasema, oh, unaongea mingi, oh. Kama unaongea mingi, end watch mahali Bravo alikuwa anakula mkati. Baada ya Dave akisema huyu ni Bravo anakula mkati hivyo. Unajua, let me tell you. Kuna watu wengine hii dunia usitamani kukufa muache na watoto wako. Usijaribu, omba Mungu sana, omba Mungu wewe ukikufa unasema Mungu, mimi nakufa leo lakini weka mtoto wangu kwa mkono wa mtu mzuri. Mtoto wangu weka kwa mkono wa mtu mzuri. Sio mtu ambaye mtoto wangu akaenda kunywa chuka chakula hivi, anapeana, analisha watoto wake chakula kwanza ndio watoto wangu wanakula. Usijaribu kama unakufa Mungu wa mtoto, mtu wa Mungu, kufa na ombe Mungu akuache, akiwacha awache watoto wako kuweka mkono wa mtu mzuri. Omera juzi, there you nimenikumbuka story nyingine. I was in Lamu. I was just driving, eh. Then kuna kaboda boda mwingine, mimi tulikuwa waka ofisa watatu hapo ndani. Boda boda mwingine amepita na mama mwingine, amebeba huyu mama amevaa dera. Ndio huku kuna joto. Sasa nataka unisikize kwa makini. Alafu huyu mama kuna katrela ilikuwa inakuja. Hiyo trela ikasimama, kashika brake. Yule bodaboda akasimama. Sisi sasa tumesimama tuko kwa jam. Yule bodaboda akakuja kwa pande wa road hivi. Eh? Sasa tumekaa pale tunajiuliza. Pande Charles. Nitakupigia baadaye. Nitakupigia. So yule mama anasika anasema, "Oh, mimi wakati mimi nilikuwa bibi wa pili. Lakini wakati bibi ya huyu bwana yangu wa kwanza alikufa, aliacha watoto wawili, msichana na kijana. Mimi nikawapea sumu." Huyu mama anasema. Huyu mama anasema hivyo. Amesema mara ya pili. Tunadhani huyu mama anajua. Bahati nzuri sisi tulikuwa tumesimama tu hapo. Mama wakasema tena. Huyu boda boda hata jamuliza. Mama wa mama wanaporomoka poromokanga wakibeba kwa boda boda sana. Anaambia mtu story yake hata story ambayo hata, lakini Mungu ndiye alifanya majambo jambo pale. Oh, niliua hao watoto hata haikujulikana, nilienda kwa mganga. Dakika moja polisi ambaye alikaa nyuma huku akatoroka. Polisi mwingine akatoroka. Mimi nikatoroka. Eh, mama, tumesikia unaongea hapa. Story, nimesikia story tamu sana. Hebu rudia hiyo story umesema. Au kujua sisi ni mapolisi. Hebu rudia hiyo story tumesema, umesema. Ne? Ah, sasa wewe enda pale. Enda Lamu Central Police Station. Ingia hapo. Ne? Ingia Lamu hapo station. Ne? Twende pale. Eh, boda boda, we beba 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 beba. Mimi nikakaa nyuma, gari inanifuata, mama akakaa katikati, pingo immediately. Huyo mama sasa yako ndani na tunafanya uchunguzi kali sana, tutaka tujue yeye wakati aliwachiwa watoto ya nini yake ya huyu mama ambaye alikufa na mtoto wa bwana yake, wani mbona aliwaua? Sasa investigation imeshika. Sasa hii tunataka kujua ukweli. We must know everything. That's why nakwambia wewe kama unakufa, wewe mzazi unakufa, omba sana uache watoto wako kwa mkono wa mtu mzuri. Usiwache mtoto mkono mtu ambaye hata ananyima mtoto wako chakula. Hii story nimekuja nayo kwa sababu nimeona nimekuwa chungu sana. Nimeona venye Dave ananyima tu Bravo maji, maji, maji na soda, maji. Maji unanyima mtu.